Wewe vipi? Mbona unaniangalia?
Usiangalie wewe nani labda. Yaani nilivyokuwa sikupendi wewe binti, hata usingenisogelea. Yaani sikupendi. Hujui tu.
Kwani mimi nimekwambia unipende?
Nikupende wewe ndugu yangu au nani yangu mpaka nikupende? Yaani nakupa tu taarifa kwamba uje nakuchukia sikupendi.
Hizo ni shida zako wewe, sio shida zangu.
Hizo ni shida zako wewe, sio shida zangu. Labda tu nikwambie kitu. Kama unaipenda kazi yako na umetoka huko huko ulipotoka kwa maana maisha magumu umeamua kufanya kazi, fanya kazi. Usiendekeze mapenzi. Wewe Simoni unayemsema wewe. Ukitaka upoteze kazi mdogo wangu. Ukitaka upoteze kazi, endelea na wewe Simoni. Utaona.
Wewe kama sikuelewi. Wewe kila anayefanya kazi kwa maisha ni magumu. Wewe ungekuwa sio magumu sasa ungekuwa kwako wewe.
Sasa nakwambia mimi hapa nimekuja kwa sababu ya maisha magumu ni nani? Au mimi sasa ningekuwa maisha yamenishinda ningekuwa hapa sasa hivi. Sasa unavyoonekana wewe huna hata ndugu wa kwenda kwake, mbona umeamua uhangaike kwenye majumba ya watu. Utakuja kumwagiwa maji ya moto. Mtoto sio shaurika wewe. Baba watu kwa kukimbia kule, kaja kuhamia huku, lakini wewe tena ulipokuwa king'ang'anizi mpaka huku umemfuata. Wanaume wengine wao niko mtaani.
Mbona kama umekasirika wewe nakuhusu nini?
Haya ni usu ila ushauri tu nakupa. Kwa sababu ya Simoni watakuletea matatizo, utapoteza kazi yako bure. Mimi nakushauri tu.
Yaani sasa kwa taarifa yako, wanavyompenda Simoni, bora nipoteze kazi kuliko kumpoteza yeye. Upo? Na uliweke akilini kwako kabisa hilo.
Mruba wewe. Ah, mtoto king'ang'anizi wewe. Haya, uende ukatembeze mboga, niko hapa nimekaa nakusubiri.
Tembeza mboga penyewe, kwani hiyo sio kazi?
Ni kazi ndo inakusubiri, na kazi nataka watu kama nyinyi ambao hamjuagi maisha ni nini. Ndio utaenda kutembeza mboga, mimi niko hapa nimekaa.
Wewe unajua maisha ni nini? Mbona mko umefunga vidonda kichwani?
Ulitakaje sasa?
Na haya mdada wewe. Kwani kumbe bado unamtaka?
Kwa nini sasa mimi?
Sasa mbona unamuongelea?
Namuongelea kwa sababu nakutahadharisha kwa sababu ya kazi yako. It's up to wewe sasa.
Kwani unanionea huruma?
Hata sikuonei huruma, kwani mimi ndugu yangu wewe?
Sasa mbona anakushona na anakubana? Haya na nini?
Keti. Keti.
Nini jamani, mbona hivyo lakini? Ah.
Ugomvi mama. Mimi na mazungumzo na wewe basi Keti. Kama ugomvi ndugu yangu. Sawa. Keti. Nafurahi sana kukuona mbele ya macho yangu. Kwa sababu wewe ndo faraja ya moyo wangu. Niliumia sana ile siku nilipoingia pale ndani. Haswa nilipojua kuwa umeolewa. Keti, mimi bado nakupenda sana. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye uliteka asilimia kubwa sana moyo wangu.
Naomba unisikilize Simon. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Sijui unanielewa wewe. Alafu huku nitaita mtaani huku barabarani kuanzia nyumbani unaniita Keti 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 barabara nzima. Unataka majirani zangu wanifikirieje wewe?
Keti, haijalishi kuwa mke wa mtu. Tambua kiasi gani nilikuwa nakupenda. Na bado nakupenda Keti. Tambua uliniacha katika mazingira gani Keti. Mimi ni mwanaume na hisia. Au nadhani mimi nimependa kufika pale? Nimeacha maisha yangu yote ya nyuma kwa sababu yako. Nikasema wacha nikatafute kazi. Eza kesho naweza nikampata Keti wangu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kanikutanisha tena na wewe Keti.
Umechelewa. Alafu kama ndio kilichokuleta kwenye nyumba yangu, kuanzia kazi vyote vitakushinda na kwangu utaondoka. Sijui unanielewa wewe?
Mimi niko lazima nipoteze chochote Keti. Kazi haina thamani kama ulivyokuwa na thamani wewe. Keti, tambua thamani yangu.
Naomba tu nielewe Simon. Fanya kazi. Mimi niache na mume wangu. Unayozungumzia hapa wewe ni ashapita nyuma. Sasa hivi mimi nina maisha mengine. Wewe uliniona mimi sina maana kwako. Kila ninachokiongea unisikilizi. Sasa hivi mimi nina maisha yangu. Nina ndoa mwenzio, mimi nina mume wangu. Tena namuheshimu kuliko hata unavyofikiria. Na wewe heshimu hisia zako. Unapoelekea utanichukia mle ndani na utaondoka.
Kosa moja. Kosa moja tu.
Naomba tu nikutakie siku njema. Sina muda wa kupoteza kuongea na wewe.
Keti. Keti. Keti.
Sawa shangazi. Sijambo. Ndio, nilifika salama. Papo freshi. Ndio, kuna amani. Ila sema ndo bado sijajua tabia zao, lakini kwa mazingira hapo freshi. Ndio, si nilikwambia nitawatii jamani. Haya. Sawa, nitawamisi. Sawa. Simoni. Samahani, na shida na maongezi na wewe. Samahani, na shida na wewe.
Sema shida yako.
Kama kweli ndo nimeamini kuwa milima haikutani, lakini binadamu tunakutana.
Nakusikiliza.
Nilijua tutokutana toka siku ile kule. Lakini naweza kukuuliza kitu? Kwani wale mabosi zangu ni ndugu zako?
Haina maana. Wewe zungumzia shida yako unisimamishia hapa.
Mimi shida yangu ni ile ile Simoni. Mimi bado nakupenda. Na ndio maana kila nikikuona, yaani najisi kabisa niwe karibu yako. Lakini ndio sina jinsi.
Wewe chunga mdomo wako. Angalia mambo yako. Utapoiona hii sura kuwa nayo mbali. Sitaki mazoea kabisa.
Simoni.
Vipi?
Safi.
Safari ya wapi tena?
Nimefumua nywele hapa naenda kusuka saluni.
Ile inakutosha lakini.
Ndiyo inanitosha.
Sawa.
Yule pale kaka alikuja pale sebuleni ndo yule ex wako ulikuwa unamzungumzia.
Hebu ngoja kwanza. Ndani yupo nani?
Lina yupo chumbani afu wengine yupo sebuleni.
Sasa sikia. Kama nilivyokuambia Mariam, kaka mwenyewe ndio yule. Yaani nilikuwa napika na kupakua naye. Lakini tabia zake mimi zilinishinda kwanza. Analewa mpaka namkuta majalalani. Yaani ovyo ovyo, matusi, mara sijui nini. Mimi akanishinda nikaondoka zangu nikamwacha na jumba lake. Sasa picha linakuja tena nakutana naye humu ndani.
Basi sawa kama ndio hivyo, lakini yaani
Kwa nini Mariam? Kwani unamfahamu yule kaka?
mimi hata simjui. Poa kama ndio hivyo. Maana mimi nilikuwa nauliza tu shoga yangu, ila sasa hivi unatakiwa uwe makini. Tena uwe makini kweli kweli. Maana yule mtu anavyoonekana sio mtu mzuri, na kashazoea kuchezea watu kwa anavyoonekana tu. Ila kwani bado unampenda?
Sasa hapo kwenye kumpenda ndo changamoto. Yaani nipo katikati. Yaani nipo katikati afu unajua ni mtu ambaye niliachana naye sio kwamba yani kwa ubaya. Tabia zake tu zilinishinda. Kwa mpaka sasa hivi sielewi.
Acha mimi niende, nitarudi sasa baadaye.
Lakini mitaa unaijua Mariam au tena ndo
Sasa jamani, mtu mzima anapotea, simu si zipo? Mara umesikia nimetangazwa msikitini huko kuna mtu kapotea kavaa kilemba cha chuichui.
jamani. Sasa bora utangaze mamangu. Mitaa yenyewe mgeni hata hujamaliza.
Ah, poa.
Haya, kitokea chochote utanipigia simu.
Sawa.
Haya.
Hey. Unaelekea wapi?
Mimi naenda saluni.
Vipi kuhusu hela? Inakutosha au nikuongezee?
Inanitosha.
Sio nikuongezee?
Hamna, inanitosha.
Sawa. Mariam, unatambua fika kwamba udhaifu wangu mimi ni huo weupe wako wewe.
Sijakuelewa.
Ah, sawa. Mariam, ujue ni binti mzuri sana. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Lakini siku zote kazi ya macho kupepesa kila kinachoonekana. Na mimi lazima nikusifie, nikwambie ukweli wako. Nikishindwa kukwambia ukweli wako, atakwambia nani kama sio mimi? Nisimalize maneno. Naomba uniandikie namba yako ya simu.
Jamani, kwani tupo wote humu nyumbani kila siku au?
Mariam, kwa mimi nikihitaji shida nikuite kwa mdomo wakati na simu zipo. Tumepewa, tumerahisishiwa. Eh? Kama na shida private. Nashukuru sana. Basi naomba uzingatie, nikituma SMS unijibu kwa muda. Nikipiga simu pokee kwa wakati. Vipi? Rafiki yako yupo?
Yupo.
Sawa. Basi naingia nyumbani mara moja. Sawa?
Sawa.
Sawa, mtoto mzuri. Nakupenda.
Asante.
Mariam. Samahani. Nakuita mara moja. Hapa tulipokutana jana muda unaenda saluni. Na shida muhimu sana. Hata usipomwaga wewe wahi tu. Sawa.
Mariam, na maongezi na wewe. Ila katika maongezi yangu samahani kama nitakuboa. Unajua siku zote sifa ya mwanaume ni yule anayezungumza ukweli. Huyo ndo mwanaume jasiri, sio yule mwanaume anayekumbatia ukweli. Japo naweza nikazungumza hichi ninachokizungumza nikaonekana kukukwaza. I'm so sorry. Samahani. Nimekuwa mtumwa wa hisia zangu kwako. Hasa unavyofanya movement zako ndani, ninavyokuona mimi najisikia vibaya sana. Nashindana na hisia zangu, yani kusema kwamba nisimwambie, maybe naweza nikazungumza nikamkwaza sana. Lakini mimi naona ni udhaifu. Mariam, mimi na hisia na wewe. Nikizungumza neno hisia nadhani unajua mimi namaanisha nini.
Unachokiongea unakisikia kweli? Au ninachokisikia nakisikia peke yangu? Hujaongea wewe.
Namaanisha kwa sababu toka jana nishakwambia kwamba mimi udhaifu wangu ni mwanamke mweupe. Wewe ni mrembo Mariam, mimi nahitaji kuwa na wewe.
Kwani Sofia ni mweusi au tamaa zako tu?
Sasa huko umefika mbali. Na ndio maana nikasema kama nitakuboa, I'm so sorry. Kwani ulihitaji ukweli huu nisikwambie? Ningeenda kumwambia nani?
Hivi ushawahi kufikiria kwamba hili swala la Sofia akija kusikia atajisikiaje? Maana pengine bila yeye mimi usingenijua, unaelewa eh? Na mimi ndo kanileta hapo ndani, afu leo aje kusikia kwamba mimi natoka na mume wake, atajisikiaje au atanichukulia mimi hatua gani? Wewe unanitafutia matatizo wewe.
Mariam, pale ndani unaishi kwa nguvu yangu mimi. Unaishi kwa uwezo wangu mimi. Na mimi ndio kila kitu. Endapo ukinikubalia utaishi kama mfalme mle ndani. Kuna vingi utapata kutoka kwangu.
Kiukweli Sofia mimi yani ni zaidi ya rafiki na udugu, kwa sababu yani nilipotoka naye najua mwenyewe. Sio kwamba nimekutana naye hapo tu nyumbani kwako. Mimi yule ni rafiki yangu kuanzia utotoni. Afu leo nije kumfanyia mambo ya ajabu kama hata kwa nyumbani kwetu mimi watu yani watanichukuliaje kwa mfano.
Sema hujui mimi ninavyojisikia. Yaani light ninavyojisikia ungekuwa unajisikia wewe hivyo.
Basi kama unavyosema kwamba sijui ulikuwa sijui unaniangalia movement zangu sijui nini zangu. Wewe ndio ulikuwa unanichunguza mimi mpaka umefikia hatua umenipenda. Ila mimi sijai kukuchunguza, yani sijai kufeel chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo sasa yani labda ulivyoniambia kati ya leo na kesho niangalie, yani labda sasa nijaribu kukufikiria hata kidogo.
Sawa. Unaweza kwenda. Ila nakupenda sana. Ila Mariam wewe ni mrembo sana.
Keti. Wanipita kama unioni.
Hivi nikwambie mara ngapi unielewe?
Keti, tambua kiasi gani nakupenda. Na Mwenyezi Mungu ana sababu zake mpaka kutukutanisha humu ndani. Ulitegemea kuonana na mimi?
Kwanza mimi siitwi Keti, naitwa Sofia.
Okay, sawa Sofia. Sofia, hebu tambua, naumia, nateseka. Mimi nakupenda Sofia. Sawa, Simoni wa kipindi kile sio Simoni wa sasa. Mimi nimeacha mambo yote. Nimebadilika Sofia.
Hivi wewe humu ndani umefuata mapenzi au umefuata kazi?
Kazi mimi haina thamani sana kama mwanamke nayempenda, tena nayempenda kwa dhati. Sofia, mimi niko lazima nipoteze kazi kwa sababu yako.
Naomba unisikilize. Ukiendelea kunisumbua, nitafanya mpango ndani utaondoka.
Okay, sawa Sofia. Sofia, hebu nielewe. Mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Kaka wewe.
Vipi? Amani ipo?
Mume wangu fresh.
Ah, sawa.
Nilikuwa na shemeji hapo tunapiga story, ananiambia leo kamisi wali na maharage. Kwa hiyo nilikuwa naomba kusubiri ukisharudi nianze kuandaa chakula.
Sawa, nilijua maana jana tumeshindia ndizi. Unajua changamoto za kazi. Sawa, vipi bwana? Ushamaliza kazi?
Niko chumbani mume wangu.
Sawa.
Ndio nilikuwa nalendalenga hapa.
Imefika ngapi?
Nahisi itakuwa tayari.
Unajua special ni umeme ulipokata. Najua labda pengine labda imeshakata. Tuangalie basi.
Okay.
Lina,
Abe.
malizia hiyo kazi yako. Ukishamaliza uende kwa dada yako Sofia, nimeshazungumza naye kila kitu, nisha confirm. Inabidi muende kijijini Kisemvule mara moja, shambani. Sawa? Kila maagizo nimemwachia. Ila mtakaa siku kadhaa, hamtachelewa sana, mtarudi.
Sawa.
Basi sawa, endelea na kazi yako.
Mbona unaingia chumbani kwangu bila hodi?
Kwani kuna ubaya mimi kuingia chumbani kwako? Sawa. Unajua kuwa rafiki yako katoka, hayupo. Pia hata dada wa kazi naye hayupo vile vile. Nipo mimi tuna mchizi Moni. Na Simon ni mtoto wa kiume yule, hawezi kuzungumza sehemu yoyote ile. Kwa nilikuwa naomba siku ya leo tu wote.
Unataka kufanya nini?
Mariam, sasa kilichokuwa kinakufanya mpaka uone aibu ni nini?
Unajua nini? Nawaza kwamba siku Sofia akija kujua, afu ndo kanileta hapa, pengine bila yeye mimi msingenijua.
Sawa, unapambana, mpambanaji, hongera.
Sijakuelewa.
Nisisahau, acha nikupe maua yako kabisa.
Ni ya nusu.
Ama kweli wanawake wembamba mbinguni mna sehemu yenu. Unajua kupambana sio bure. Leo natoka baadaye naelekea kazini. Nikirudi nakuletea zawadi. Ungependa nikuletee zawadi gani?
Ipo.
Epo tu.
Ipo ndio.
Hakuna kingine. Sawa. Lakini usishangae nikirudi usiku wa leo tukawa wote tena.
Hamna bana, mimi nimechoka mwenzio.
Umechoshwa na nini? Wakati ndio kwanza safari yetu imeanza. Usinifanyie hivyo basi. Hapana, sijang'ata lips zako vizuri. Naomba nirudie.
Fanya uende basi.
Sawa. Mimi naenda.
Nitakumisi.
Nitakumisi pia.
Unarudi saa ngapi?
Sitochelewa kurudi.
Wafanya wahi basi usichelewe.
Poa basi. Mimi nikajiandae. Bye.
Bye.
Poa.
Kaka.
Vipi?
Poa.
Simon, wewe ni mwanaume mwenzangu. Hichi ulichokiona mimi ni kweli nimeamua kujiweka. Unatambua fika kwamba shemeji yako hayupo. Kwa hiyo mimi hapa ni sehemu ambayo nayoponea.
Usiwaze kaka kwenye hilo.
Sawa. Usiniangushe.
Ni kawaida yetu wanaume. Kwa hiyo ondoa shaka.
Sawa. Naomba asijue mtu yoyote yule.
Usiwaze. Nakubali.
Siku hizi naona kama umebadilika. Kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuwa mrembo.
Umeanza.
Alafu umekuwa na tabia fulani hivi, nikikwambia kitu lazima ucheke. Tabasamu zeni ucheke. Sijui ninachokwambia kinakutekenya maybe.
Ndio hivyo, unanifurahisha tu yani. Vipi usikii njaa?
Udhaifu wangu mimi nikiwa na wewe hata njaa sisikii.
Maana mimi leo najisikia vibaya, yaani najisikia ovyo ovyo hata kupika naona uvivu eti.
Hata usijali, mimi niko sawa. Hauwezi amini. Wewe ni shibe tosha kwangu mimi.
Karibuni wageni.
Za hapa jamani. Mume wangu, unaendeleaje?
Niko salama lakini nimechoka kabisa. Vipi? Mbona ghafla hata simu hamna?
Mume wangu nilikotoka ni vijijini, umeme ulikuwa hamna toka juzi, simu sijachajisha, kwa hiyo nikawa tu nije nyumbani.
Unashindwa hata kuazima simu ya mama, upige simu jamaa tujue kwamba watu wapo njiani wanakuja.
Hata hivyo mume wangu, mbona surprise tu, kwani surprise mpaka zawadi peke yake? Sasa mimi pia ni surprise.
Sawa. Vipi huko? Hawajambo?
Jambo.
Mama Stella mzima?
Yupo anasalimia tu, amepauka, najua kali sasa hivi kilimo kilimo gani?
Na vipi kuhusu vijana? Wameshamaliza kazi?
Kazi nangu imeenda vizuri. Mpaka sasa hivi wamemaliza kazi.
Hongereni. Binti, habari yako?
Salama, shikamoo baba.
Baba.
Mpaka uanze. Ovyo.
Kaletee maji dada. Vipi Mariam? Vipi mume wangu? Mbona sijapata taarifa yote ya homa?
Alikuwa sawa, ila kuna muda alisema anajisikia vibaya na sijawahi kumuona hata siku moja. Sijajua shida ni nini.
Vipi? Mbona sijapata taarifa zote kama anaumwa?
Imekuwa ni ghafla, mimi mwenyewe sijui sababu.
Asante.
Vipi? Shida nini?
Sijisikii poa tu, nasikia kichwa kinaniuma, uchovu na kichefuchefu.
Mke wangu, pumzika siku ya leo. Kesho panapo na majaliwa, mpeleke akapate kipimo, pengine dalili ya malaria. Sio hali ya kawaida, sijawahi kumuona hata siku moja akiwa na hali hiyo.
Hamna shida mume wangu.
Sawa.
Basi naomba nikapumzike.
Haina shida. Pole.
Dada, peleka begi ndani.
Nilikuwa nimekumisi sana mke wangu.
Mimi pia nikumisi.
Kweli. Nimesikitika sana hujanipigia simu.
Unajua muda mwingine surprise sio mpaka zawadi. Hata mimi pia ni zawadi.
Sawa mama.
Sawa.
Niambie.
Hivi unajua wewe ni ndugu yangu. Sio rafiki tu.
Ni kweli.
Hivi unaweza ukaniambia ujauzito ni wa nani? Au ni wewe jamaa yako ambaye uliachana naye? Lakini hapana, kwa sababu ni mtu ambaye umeachana naye muda mrefu. Ujauzito unaonekana ni mdogo kabisa huo. Alafu mimi usiniogope, mimi sio kwamba mama yako eti utakuwa unaogopa ogopa kunielezea. Niambie tu ukweli. Mimi ni rafiki yako afu pia ni ndugu yako.
Yaani sijui hata nikwambie nini Sofia. Yaani mimi mwenyewe hapa unavyoniona sielewi imekuwaje, yaani imetokea tu ghafla, yaani sielewi. Na hata sijui nafanya nini kwanza.
Mariam, ukiniambia ni ghafla unanidanganya. Wewe ni mtu mzima unajua. Niambie ukweli, naweza nikakusaidia. Mariam, nakuuliza, naongea na wewe.
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi imekuwaje. Yaani imekuwa ghafla tu, yaani sielewi kabisa.
Sasa imekuwaje ghafla hivyo? Yaani ghafla kabisa. Ujauzito ni mdogo unajua. Kwa bwana wako mmeachana ni muda mrefu. Wewe niambie tu ukweli.
Yaani kwa sasa hivi nahitaji kupumzika, nitulize akili kwanza. Baadaye nikishakaa sawa nitakwambia kila kitu. Mimi siwezi kukuficha.
Unajua mficha
Okay.
Mimi siwezi kukuficha. Sema nahisi tu kwamba wakati wa kukuambia nahisi utakuwa bado. Lazima tu nitakwambia.
sawa. Lakini kumbuka kitu kipike bado kidogo, yani kibichi. Lakini ukisubiri kiwe kikubwa, kitakutafutia tu matatizo.
Hamna, usijali. Yaani mimi naona tu kama muda bado. Baadaye yaani nikikaa sawa kesho au kesho kutwa nitakwambia. Sasa acha tu nikapumzike kwanza.
Sawa.
Sawa.
Mama. Mbona saa ngapi?
Narudi sio muda mwingi.
Sawa. Mimi nilitoka na Mariam. Nielekea naye hospitali. Nimeenda naye kule, amepima magonjwa yote mume wangu.
Kwa hiyo shida ni nini?
Kwa kweli Mariam amepima sijui UTI, malaria, sijui nini, yani magonjwa yote. Hana chochote. Ila kipimo tu kimoja kimeonyesha kwamba ni mjamzito. Ndio hivyo, ni mjamzito.
Akakwambia hiyo mimba ya nani?
Sasa kwenye kuniambia mwenye ujauzito ni nani, hajaniambia. Maana nimekaa naye chini nikaongea naye kama mdogo wangu, hajaniambia chochote zaidi tu kuniambia dada, naomba nikapumzike, nikipata muda nitakwambia.
Sofia, wewe yule rafiki yako, alafu mwanamke mwenzio, una advantage kubwa sana ya kumbana ukajua kwamba ujauzito kwa nani. Kaa naye chini, zungumza naye, kwa sababu Mariamu ana wazazi wake. Itafikia kipindi wazazi wake watahitaji kujua kwamba ile mimba ni ya nani, na wao watahusika. Kwa hiyo lazima tujue kwamba ile mimba ni ya nani. Zungumza naye kama mwanamke mwenzio, kuweke wazi.
Mume wangu. Yeye ni hapo kwenye kuzungumza naye. Kama tu nimemkalisha chini mimi mwanamke mwenzie. Sio kama ni ndugu yake wa damu, ungeniambia ukweli. Kashindwa, yani namwambia kabisa anaonekana kama ni hata ajali kuhusu hilo swala. Mimi naona kama kumuita uwepo wewe na mimi, kwa Sababu ni shemeji yake, labda atakuogopa. Atakwambia ukweli. Tukae naye chini tuongee naye, lakini peke yangu mume wangu. Nitachukua muda.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tutafanya hivyo. Kaandalie maji ya kuoga basi.
Sawa, nikuelewa.
Mariam. Mariam. Amka, nataka kuzungumza na wewe.
Sofia yuko wapi?
Sofia ametoka. Ameenda dukani mara moja.
Sofia yuko wapi?
Sofia ameenda dukani mara moja. Tumebaki wawili. Pole.
Asante.
Nimepata taarifa zako. Pindi tu jana mlivyotoka hospitali, Sofia alikuja kuniambia kila kitu, kwamba wewe ni mjamzito. Je, una mwanaume zaidi yangu mimi?
Sina mwanaume zaidi yako. Hata hii mimba nahisi ni ya kwako. Sio nahisi, yani na 100% kwamba hii mimba ni ya kwako. Kwa sababu toka nimetoka kwa yule mwanaume ni muda na hii mimba bado ndogo. Na hapa katikati sijakutana na mwanaume yoyote. Kwa ni wewe na hii mimba ni yako. Sasa nawaza vipi Sofia akija kujua? Mimi naona kama inawezekana niitoe tu hii mimba. Na kama imeshindikana kuitoa, basi tu nipe nauli nirudi zangu nyumbani. Mimi sitaweza tena kukaa hapa. Sijui hata Sofia atanichukuliaje.
Mariam, la kutoa mimba sio wazo. Kwani hujui unayekuja kumzaa kesho atakuwa nani, atakusaidia vipi? Pia la kuondoka sio wazo zuri. Kwani alivyokuuliza ulimjibuje?
Sijamjibu chochote.
Ulimwambia nini?
Sijamwambia kitu chochote, nilikuwa nasubiri nipate muda kama hivi niongee na wewe. Sasa mimi ningemjibu nini unadhani? Ningemwambia nini?
Sawa. Basi endelea kunipa muda nijue nafanyaje. Kuna kitu na plani huko.
Nikupe muda mpaka lini sasa?
Kufikia jioni nitakupa jibu la kumjibu. Ila usiwaze kuondoka wala kutoa ujauzito. Sawa?
Sawa.
Endelea kupumzika. Maana nasikia kama gesi linagonga.
Sawa.
Na yalala. Oa Simoni.
Kaka.
Mwanangu mimi nimekuita
Ndio.
na bonge la msala mshikaji wangu. Kumbuka siku ile ulivyomwona Mariamu anatoka chumbani kwangu.
Nakumbuka.
Ile issue mwanangu mimi nipa msala. Mariamu ana mimba.
Sawa. Na mimba nani?
Na ule ujauzito wa kwangu mimi. Alafu mbaya zaidi, shemeji yako ashajua kwamba Mariamu ana mimba na akajaribu kumbana. Mariamu kasema kwamba kweli nina mimba. Mpaka kampima. Kamuuliza mimba ya nani? Kilichobaki ni kutaja kwamba mimba ya nani. Mwanangu, mimi nimekuita hapa nataka unisolve.
Yaani sijakuelewa kivipi yani?
Nimekaa chini na Mariamu kuhusu swala la ujauzito. Tukawaza kwamba mwanangu wewe umhusika, univalia hili bomu mwanangu.
Blaza, hiyo kidogo itakuwa ngumu kwa sababu unajua mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi blaza. Sawa. Hayo mambo mengine mimi sijayafuata unajua. Pia hivi shemeji mimi atanichukuliaje? Nikija kusema mimba ni ya kwangu. Hivi si ataniona mimi muuni? Sijafuata kazi. Blaza, utanisamehe blaza wangu kweli.
Simon, ujue ni mwanaume mwenzangu. Unapomwona mwanaume mwenzio anapitia wakati mgumu, inabidi umsaidie. Mimi na mzigo mzito kichwani babu, nitue. Afu wewe mwanangu tunafanya wote kazi. Tatizo langu mimi, tatizo lako wewe. Sawa, yani tufanye unaogopa aibu kwamba ndo umefika mgeni. Hem, chukulia mimi ndo baba mwenye nyumba, nimemtia mtu ndani mimba ndani. Kuna kalika humo ndani. Eh? Wewe unahofia kwamba labda utaona aibu kwamba ndo umefika utachukuliwa muhuni, sawa. Lakini mimi ndoa inaweza ikavunjika, kutakalika humo ndani, tutafanya kazi tena.
Unajua blaza, hii tayari ishakuwa ni mtihani. Tena mtihani sio mdogo. Sawa. Ila nisikukatishe tamaa. Wacha nikae na ushauri wangu wa kichwani, nikae ni discuss. Then nitapata majibu, nitakuja kukuambia. Ila nikuondoe shaka tu. Nahisi yatakaa sawa.
Simon, unanichanganya ukisema nikupe muda mrefu wakati wife kahitaji siku mbili. Sawa, na siku mbili ndio leo inakatika. Umeona mwanangu?
Sawa.
Ikichukua muda mwishowe Mariamu atazungumza kweli kwamba mimba ya shemeji. Mimi naumbuka mwanangu. Mimi naumbuka mwanangu.
Tutaweka tu mambo sawa blaza. Na usiwaze kaka. Tuko pamoja.
Fresh babu.
Haya. Poa.
Mariam,
Abe.
juzi tulizungumza jambo. Nikakwambia kwamba jibu nitakupa. Mimi jibu nimepata. Hiyo mimba kuna mtu ambaye niliyepanga. Huyo mtu ndio utamtajia Sofia kwamba una ujauzito wake. Ni Bwana Simon, yule kijana wangu anayenisaidia kazi zangu. Kwa sababu ni mtu ambaye anayejua mfumo mzima, issue nzima. Na kuna siku ashai kunikuta mimi nikiwa natoka chumbani, yeye anatoka bafuni. Afu yule ni mwanaume mwenzangu, ukizingatia tunashinda naye humu ndani. Tukisema kwamba tufanye mchezo tumpe mimba mtu mwingine wa nje, mke wangu anaweza akashtukia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba chonde chonde tufanye hivi.
Hapana. Yaani Simoni mimi kunipa mimba wapi na wapi? Mtu ambaye sina hata mazungumzo naye, sina hata mazoea naye.
Sasa lile si ni game? Eh? Si mchezo tunacheza, inabaki siri yangu mimi na wewe.
Yaani bora hata angekuwa mwanaume mwingine, kwani huko nje watu kibao. Naweza nikamsingizia mtu yoyote. Naweza nikamtajia jina tu nisimuonyeshe mtu mwenyewe ni yupi, tukawa tuko hivyo tu yani. Sasa habari tena unaniambia kwamba eti Simon. Simon kwa nini awe Simon jamani? Mimi hapana jamani, bora hata angekuwa mtu mwingine.
Sawa shemeji. Mimi nimeshakuelewa. Sasa hiyo inakuwa short, sio nanilii tena.
Waalaikum salam.
Haya, anzia hapo mlikuwa mnaongea nini na Mariam? Okay.
Kwani mmezungumzia kitu gani hicho ambacho namwambia azingatie?
Nilimwambia we makini. Sijamwambia kitu kingine zaidi ya kuwa makini. Si unajua mama mjamzito na hali yake.
Mimi niko natoka naenda hapo nje mara.
Unaenda wapi tena?
Naenda hapo gengeni kupata nyanya.
Sawa, haina shida.
Aika njoo simama hapo. Toa kamera yako.
Ni rekodi.
Ah, jamani, mkono mwili unaniuma uma.
Mpe save.
Mimi niko naelekea nje huko.
Sawa, mimi nipo nazunguka zunguka naangalia mazingira.
Ah, poa.